Ni lelo, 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 ni lelo, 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 ni lelo. Mubolanga mukamba nomubi. Hii kazi leo nataka nimalize hii kazi. Na nataka nihakikishe jioni pesa yangu naenda kuchukua. Sinafanya kazi. Mtoto yangu nataka asome kwa bidii. Hmm? Sitaki mtoto yangu ateseke. Japokuwa mtoto yangu huyu siku hizi amekuwa na kiburi sana. Na mi nataka nikabiliane na yeye. Mi nitampiga na hii kipakuo. Kwa sababu mtoto, ai, nani ananipigia simu? Kama ni mwalimu yake. Najua siku hizi mwalimu naogopa masimu ya mwalimu. Eh, mwalimu. Hello mwalimu. Yeah, it's me. Yes, Adumba Oduor. Yeah, mtoto yangu ni Kaswende Oduor. Ah, hiyo ni jina yake. Hiyo ni jina yake yenye alipewa na babu yake. Unajua babu yake alikuwa anagonjeka ugonjwa. Alikufa ugonjwa na akaacha nini amri nikizaa mtoto nimuite Kaswende. Yes. Anafanya siku hizi vizuri. Unajua hata jioni nilikuwa nataka niangalie matokeo yake. Yes mwalimu, niko kwa kazi nafanya kazi kidogo. Mama yake. Mama yake alienda. Alienda mwalimu. Mama yake alikuwa rafiki yako mwalimu? Oh, hapana. Unajua nimeshangaa kwa nini unaulizia mama yake na mama yake alienda. Mwalimu, ni hali ya kazi mwalimu. Ati nini? Shule imechomeka. Mwalimu uko unasema nini? Unasema ukweli? Shule imechomeka. Na nani amechoma shule? Mtoto wangu anahusika mwalimu? We mwalimu uko unasema nini? Mr. Jimmy? Ai, hapana mwalimu. Sasa kiberiti alitoa wapi mwalimu? Mi mwenyewe mwalimu sina hata kiberiti, nilimtuma aende aombe kiberiti kwa mama Naspondi mwalimu. Hii maneno yenye unasema inatoka wapi? Mtoto wangu hawezi choma shule. Mtoto wa miaka 12 atachoma aje shule? Ati waziri wa elimu wako huko? Bwana Magoha. Na sasa mwalimu, mi nauliza swali moja, nyinyi mnafanya nini na hawa watoto? Hawa watoto wako wanasoma ukweli mwalimu? Sasa kama kazi yao ni kuchoma shule mwalimu, wewe unataka kweli hao watoto watakuwa wanasomea wapi wakianza kuchoma mashule mapema mwalimu? Mi mwenyewe nimejitunza mwalimu, sikuwahi choma shule mwalimu, mi naogopa shule kabisa. Wewe ukiniambia mtoto wangu amechoma shule, wewe ndio ulimpea kiberiti mwalimu? Mwalimu, ninaongea kwa uchungu kwa sababu huwezi sema mtoto yangu amechoma shule. Mwalimu, najua hunijui. Mimi mtoto yangu hawezi choma shule. Ati niongee na Bwana Magoha. Sasa mwalimu, fanya hivi, kama mtoto yangu amechoma shule, kwa sababu hata mimi mwenyewe amenishinda huku nyumbani. Mwalimu, naomba tu munifanyie kitu moja. Nataka uangalie ambulance ikuje hapo kwa shule. Na mimi niko naangalia nyundo na makokoto, niko nakuja kubonda bonda huyu mtoto mbaya sana mwalimu. Watanitangaza, in fact, nataka nimpige akuwe marehemu apeleke kwa mochari. Mi siwezi ng'ang'ana, ndio inang'ang'ana. Ametoka asubuhi, kinyasa yake ilikuwa imeraruka huku nyuma iko na matochi. Wasichana wanamcheka, mi niko nang'ang'ana nimtafutie nini kinyasa, alafu mwalimu sasa unanipigia simu ati amechoma shule. Mwalimu, niko napiga huyu mtoto vibaya sana, na uite wanahabari. Nataka nimkanyage kanyage vibaya, vibaya kabisa.
Na wasikose kuonyesha kwa Citizen. Hata mimi in fact hata afadhali wanishike niende ndani. Kama nyinyi walimu mmeshindwa kuchapa watoto, alafu saa hii unanipigia simu hapa ati mtoto amechoma shule. Ah, mwalimu hiyo hapana. Yes. Yes, fanya hivi mwalimu. Patia huyo Makoha simu niongee naye. Alo bwana Makoha. Alo bwana Makoha. Ni mimi Adumba Oduor. Mi ndio mzazi wake Kaswende. And in fact Mr. Jimmy ananiambia ati shule imechomeka. Mwalimu, sidhani kama ni mtoto yangu. Sidhani kama ni mtoto yangu. Mtoto yangu hawezi choma shule. CCTV ndio imeonyesha amechoma. Sasa fanya hivi vile nimeambia Mr. Jimmy, pigia huyo jamaa wa ambulance, hiyo hospitali yenye iko karibu hapo. Mi nakuja kumshughulikia. Hakuna maana mpeleke ndani. Mi nataka nimpige vibaya, nimbonde bonde tumalize maneno yake. Mi niko tayari kuenda jela. Mwalimu. Yes. Na nikuulize swali moja. Mbona usiitangaze kwa mashule yote watoe school motto? School motto ndio inasaidia kujua vile shule inafanya. Hapana mwalimu, hapana. School motto haiwezi saidia. School motto iko na moto ndani. Hata nikidhani hao watoto wametumia moto ya shule kuchoma, lakini kwa sababu nasema amechoma juu nyumbani hakuna kiberiti. Yes. Yeah. Mi nakuja saa hii, nakuja kumshughulikia. Nisimpige. Alafu tena mtanipigia amechoma shule. Mi mpaka nimshughulikie. Yes, mwalimu. Yes, Mr. Magoha. Nakuja saa hii. Nakuja saa hii kabisa. Wacha niende. Huyu mtoto hii ndio ya kumubonda. Naenda na hii kwa shule.